Pembeni yangu. Oh. Pembeni yangu, na ningependa mwenyewe ajitambulishe na aseme yeye ni nani, anatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, amina sana, amina sana.
Naongea na kaka nani?
Naongea na Dani Kibambe, nambari 1 Tanzania mzima.
Dani ni mrefu mpaka anapata shida kumwangalia. Unaambiaje watu kuhusu tamasha la leo?
Kwa nini mnachelewa mpaka sasa hizi hamjafika aise? Lakini jamani, huko watu wamejaa, wamejaa, wamejaa.
Kama mnavyomuona kaka Dani amependeza. Mahandsome wote wako kwa Yesu. Kama unatafuta mume, mchumba, ila njoo kwa Yesu ndio utaona watu wote. Kaka Dani, labda ungewaambia watu nini kuhusiana labda na muziki ambao pia unafanya, ni mwimbaji, si ndio?
Yeah,
Unaambia watu nini kuhusu muziki unaofanya?
Mimi ni mwimbaji wa gospel, alafu bado ni mwanamuziki tena wa gospel, na huwa pia nafundisha kuimba. Sasa hapo sichagui ni nani anataka kujifunza kuimba, mimi nafundisha kuimba. Ukishamaliza kujifunza utajua mwenyewe unataka kwenda wapi, lakini mimi huwa nakuambia kwamba mimi nafanya kitu fulani, haswa nafanya gospel. Ukipenda kujiunga, unajua huwezi kumlazimisha mtu kuokoka, ni nia ambayo inatoka ndani moja kwa moja.
Amin.
Yeah. Kwa hivyo mimi nafanya mziki wa gospel na nimeokoka, nampenda Yesu vibaya mno.
Kama mlivyoona, hapa nafikiri nimefikia. Watumishi wa Mungu jamani, nahitaji baraka zaidi niweze kufika huko alipofika. Ubarikiwe sana kaka Dani.
Amina.